Karibu katika chaneli yetu ya T4B Skills, channel bomba kabisa inayokufundisha namna ya kufanya biashara au namna ya kutumia mitandao kibiashara. Leo tuko na kampuni ya Tanzua Company Group. So Tanzua Group Company. Na kampuni hii inawezesha mtu yeyote kufanya biashara, kwa maana wanasapoti watu kununua bidhaa kutoka China mpaka Tanzania. Kwa hiyo unawaagiza bidhaa. Vile vile Tanzua wana maduka katika nchi za Afrika ikiwemo Tanzania. Bidhaa zao zinapatikana mtandaoni. Unaweza ukaingia kwenye tovuti ya shopcon.com au ukaandika tanzua.com, inaweza ikakupeleka moja kwa moja kununua bidhaa ya kutoka kwenye Tanzua. So malengo ya Tanzua ni kwamba kumwezesha mtu yoyote kufanya biashara. Unaweza ukawaagiza biashara kutoka China au ukanunua bidhaa kwenye maduka yao kwa bei nafuu. Hebu imagine unanunua bidhaa kwa bei ya kiwandani. Kwa mfano, kiatu nchini China kinauzwa dola 2000, mfano dola kinauzwa shilingi 4000. Wewe ukiwa nacho Tanzania unauza 50,000. So badala Tanzua ikaona ikokuwa ina nia kusaidia watu wa kununua bidhaa kutoka nchini China na hawana uwezo wa kuweka oda kubwa kubwa, wenyewe wanachukua nafasi ile, wanakuletea ile bidhaa nchini Tanzania uinunue kwa bei ile ile ya kiwandani. So hiyo ndo maana ya Tanzua. Kwa hiyo badala ya kwenda China kuanza kununua bidhaa hiyo, achana nao, wenyewe wanakuletea, wanakusogezea ile huduma mpaka nyumbani kwako. So hakuna haja, hakuna sababu ya kwenda China. Vile vile Tanzua wana huduma ambayo inaitwa Tanzua Club. Huduma hii ni huduma ya kuagiza bidhaa kutoka nchi mbalimbali. Ikiwa kuna bidhaa unaipenda, umeona sehemu, unaweza ukawaambia Tanzua wakununulie hiyo bidhaa kwa makubaliano kwamba watakununulia bidhaa na kusafirisha. Watakununulia hiyo bidhaa na kusafirisha, ikiwa kwamba wewe huwezi kununua hiyo bidhaa au una njia za kununua hiyo bidhaa na ikufikie. Kwa hiyo leo nataka nikuonyeshe ni jinsi gani sasa unaweza ukaweka form ya maombi katika Tanzua kwenye tovuti ya shopcon.com. Ikiwa kwamba unataka kuagiza bidhaa nje ya nchi na unataka kuagiza bidhaa na tanzua.com, chukua simu yako, download app ya Tanzua au nenda kwenye tanzua.com. Vile vile tena unaweza kuandika shopcon.com kama hii unavyoiona shopcon.com, itakupeleka moja kwa moja, au unaweza ukaandika tu Shopcon. Kwa mfano ukaandika tu Shopcon, ukaandika Shopcon kama unavyoiona Shopcon, au ukaandika Tanzua, ukaandika Shopcon na itakuletea kwenye Google, kai search Google search, ndio hiyo hapo. Sasa leo kitu ambacho nilikuwa nataka nifundishe leo ni namna sasa ya kujaza form ya kuagiza bidhaa kuagiza bidhaa China. Ukiwa kwenye tovuti hii ya shopcon.com au tanzua.com au kwenye app, utaona sehemu ukija hapa inaandikwa Tanzua Club. Kwenye hapa kwenye upande huu extra utaona sehemu imeandikwa Tanzua Club. Bonyeza kwenye Tanzua Club. Baada ya kubonyeza utaona form Tanzua Club, agiza bidhaa kutoka nje ya nchi kwa bei ya kiwandani. So baada ya kuona hiyo form, unaweza ukaangalia page namba inakwambia form ya kuagiza bidhaa nje ya nchi. Mfumo huu ni maalum kwa wafanyabiashara wanaoagiza bidhaa kiwandani nchini China. Mwigizaji anapaswa kutoa maelezo ya bidhaa anayotaka kununua. Baada ya kujaza fomu hii, mtoa huduma wetu atakupigia simu ili kudhibitisha maombi yako. So unaweza ukachukua, unaweza uka next, ukaanza kujaza ukaweka maelezo. Kwa mfano mimi nikajaza maelezo yangu Selemani, kwa mfano Marcel, nikaweka namba yangu hapa pap, nikaweka na email yangu hiyo hapo, nikaweka na email yangu hiyo hapo. So baada ya kuweka, nikaweka na email yangu ya, nikajaza namba, email na email yangu hapo mara moja, nikaanza kujaza. Unatakiwa uweke address yako. So mfano ukiwa unaishi Mwanza, kwa mfano unaishi Mwanza, Unaweka mfano Lumumba Road. Lumumba Road. Unaweka hapa, unaweka sehemu, sorry, Nyamagana, mtaa Lumumba Road, Lumumba Road, na ukaweka na address kama nyumba yako, ukaweka kama vile unaishi kwenye nyumba, mfano nyumba yako ni namba 45 kwa mfano, au 100 ngapi, utaweka namba hapa. Na hapa utaweka mfano mkoa, mfano unaweka Mwanza. So hapo unaweka nchi yako, utafuta nchi yako Tanzania, Tanzania hii hapa, unaweka nchi yako hapo, unaweka zip code. Zip code inakuwa kama hii hapa. So yeah, zip code hii ni ile zile namba tano ambazo zina track eneo unaloishi. So unaweza ukaangalia zip code, nimewahi kufundisha namna gani ya kutambua zip code yako. So baadaye una next. Baada ya hapa, kwa maelezo yote haya unakuwa unaweka na picha. Kwa mfano watakupa, unaweka jina. Kwa hiyo hapa unaweka address yako. Kwa hiyo hapa wanakuambia weka picha, weka picha ya bidhaa unayotaka kuagiza. Hakikisha unaweka picha ya bidhaa unazotaka kuagiza. So hapo unabonyeza. Kwa mfano mimi nataka niagize bidhaa gani? Nataka niagize hivi viatu. Naagiza hivi viatu, naweka picha. Nachagua nyingine. So naweka picha. So baada ya kuweka picha natolea maelezo. So nataka hivi bidhaa, kwa mfano nataka namba 35 mpaka 40, 44. Nataka pea, unaandika hapa pea 30. Mfano unaandika pea 50. So unaandika hapa namba pea, baadaye unakuja kuweka hapa rangi, mfano unaandika blue, blue, nyeusi, nyeusi, nyeupe, unaandika rangi kutokana na mahitaji yako, unaandika nyeupe. So ikiwa kwamba bidhaa hii umeiona sehemu, kwa mfano umeingia kama vile kwenye tovuti ya Alibaba kwa mfano, umeingia kwenye tovuti hii, sasa unataka uagize hii bidhaa. Kwa hiyo haina uwezo ukatoa tena maelezo, ni kuchukua tu link ya hii bidhaa, una click, unakuja kujaza kwenye Tanzua. So usiweke tena, yani unaweka ya maelezo, una sababu ya kuweka picha, unajaza hiyo link, unaweka hiyo link hapo. Sababu hapa anasema ikiwa bidhaa unayoagiza umeiona mtandaoni, unaweza kuweka link ya bidhaa hiyo. So hii ni namna gani unaweza ukaagiza bidhaa nchini China. Kwa hiyo una click. So baada ya kukliki inabidi ukubali vigezo na masharti. Tanzua Company Limited. Kwa hiyo baada ya kukubali una click next. Unaandika tarehe ya leo, kwa mfano tarehe 27, unaweka saini. Unaweka saini kama mimi naweka ya kwangu hivi chap. Hiyo hapo. Una sahihi, unaweka sahihi yako. Baadaye unaweka hizi zip code ambazo zinakuwa hapa 8 K U R. Baada ya kuweka unaweza ukaangalia maelezo uliyoyajaza. Haya ndio maelezo uliyoyajaza kama unavyoona. So baada ya kuiangalia unaweza ukakansel hapa, ukoja ukadhibitisha. Oh, haya maelezo yanatakiwa yawe sahihi. Hii zip code inatakiwa sahihi. Ukikosea una uwezo wa kurudia 3 Z. Kwa hapo unakuwa umekamilisha kutuma maombi yako. Kwa hiyo baada ya kumaliza hivyo unaweza ukadownload bidhaa ile uliyoiagiza.
Vile vile tena unaweza ukaweka nyingine, ukaagiza tena, tena ukaanza ukaagiza tena. Kwa hiyo huo ndio mfumo mzima wa kuagiza bidhaa nchini China.